إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بوصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema nyingi sana, neema ya afya, neema ya kuwa hai, neema ya kupata siha, neema ya viungo vyetu, neema ya riziki, neema ya Uislamu, neema ya amani na neema nyingi sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, lau kama mwataka kuzihisabu neema Allah Subhanahu wa Ta'ala alizowapatia hamwezi mkazikusanya idadi yake mukajua neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ngapi. Na katika kule kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kufaulu kwetu sisi kukubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, fadhkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Fadhkuru ala Allah, yani kumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizowapatia ili huenda nyinyi mtafaulu. Kwa hivyo kule kuzikumbuka, ukaweka mawazo, ukajua neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupa, hiyo ni njia ya wewe kufaulu. Na katika neema kubwa ambazo wanadamu tumepewa sana baada ya neema ya Uislamu ni neema ya amani, kuwa na utulivu, na neema ya kupata riziki, kukunjuliwa katika riziki, na ukawa wewe unacho kile unachokipata katika chakula chako, kiwe ni kidogo, kiwe ni kingi. Mwenyezi Mungu amekujalia riziki, hiyo ni neema. Kuna watu hawana kabisa, kuna watu ikiwa wamepata kidogo wako chini yako kabisa, na ikiwa una neema ya riziki kwa wingi, basi kumbuka wale waliokuwa chini yako. Neema ya amani na riziki ni neema kubwa. Utaona hata Mtume Ibrahim alayhi salam Aliuombea mji wa Maka neema hizi mbili wazipate. Mwenyezi Mungu alipoeleza maombi ya Mtume Ibrahim akisema, Rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mwenyezi Mungu ufanye mji huu, mji wa Makka, ni mji wa amani, udumu katika amani, ubakie katika amani. Na Mwenyezi Mungu akakubali maombi ya Ibrahim, ukawa ni mji wa amani. Warzuq ahlahu min athamarat, na uwaruzuku watu wake wenye kuishi pale katika kila sampuli ya matunda. Ikawa ni jangwa, lakini bado chakula wanacho, riziki Mwenyezi Mungu amewapatia, zatoka sehemu nyingine zawafikia, kwa sababu ya dua ya Ibrahim, man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ibrahim aliombea hasa waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akamwambia, na wale waliokufuru numatiuhum qalila, pia tutawapa wastarehe kidogo katika huu ulimwengu. Mwenyezi Mungu hakuwakosesha hata makafiri neema ya amani na neema ya riziki, amewapatia, sababu ni katika mambo ya huu ulimwengu. Ndugu zangu Waislamu, utaona hata Ibrahim katika dua yake kwanza amelitanguliza la amani, kisha riziki. Kupata neema ya amani, neema kubwa ni watu kuishukuru na kuichunga na kuangalia vipi wenzetu walivyokuja kuikosa neema ya amani katika miji yao, wanavyokuja kupata tabu, wanavyoteseka watu na pesa zao wamegeuka ni mafukara kwa sababu kukosekana amani. Watu wamehamishwa katika miji yao kwa sababu kukosekana amani na mengineo katika maafa haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia katika hadithi kutuonesha Muislamu kuhisi neema hizi za amani, neema ya wewe kupata riziki, neema ya kupata afya ni neema kubwa kabisa. Uzihisi hizo hata kama umekosa mengine katika ulimwengu, lakini tambua neema hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokupa. Mtume sasa anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbi, yule mtu ambaye ameamka akawa na amani. Wewe umeamka katika sehemu yako ulipo, una utulivu, una amani, hakuna balaa, una vurugu. Kisha asema muafa fi jasadi, ukaamka una afya katika mwilini mwako, hauna magonjwa ya kusumbua, umeamka mwili wako una afya kabisa. Wa indahu taamu yaumin, na wewe unacho chakula cha siku yako. Au katika hadithi nyingine nasema indahu qutu yawm, na chakula cha siku ile wewe unacho, angaa chakula cha siku ile unacho. Yani ni mtu hali ya chini, hata yule aliyoneemeshwa kiasi kikubwa. Umeamka una amani, afya mwilini mwako unacho, hata kama ni chakula cha siku ile. Basi Mtume sallam akwambia, ukiwa umezipata hizi neema hizi tatu, asema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiri, ni kama kwamba umekusanyiwa ulimwengu kwa ujumla wake, ni kama kwamba ulimwengu wote umekusanyiwa ukapewa wewe kwa ujumla wake. Ukiwa unayo neema ya amani, umeamka unayo afya, unacho chakula cha siku yako, shukuru sana ndugu yangu Muislamu. Neema ya amani, neema ya sisi kupata riziki, neema hizi hudumu sana katika miji na huendelea neema kama hizi ikiwa sisi tutakuwa ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani kudumu kwa neema ya amani, utulivu, amani na riziki kuwa kunjufu Katika maisha yetu ni kutekeleza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya shukrani kwake. Shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sio tu kwa maneno, bali vitendo vyetu viwe sisi ni kweli tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi neema hizi za amani itadumu, itakaa na riziki itaenea, la sivyo tutapewa mitihani ya kukosa amani, tutapewa mitihani wa riziki, tutapata mitihani ya kubanwa. Na hili ndio kila mmoja wetu anakuja kulilia kwamba maisha yamekuwa ghali, amani pia imekuwa sio kama ilivyo. Neema ya amani imebadilika. Leo ipo amani, lakini sehemu nyingine amani ni kidogo zaidi. Imekuwa zamani nyumba zingine zikibaki mlango wazi, lakini sasa mlango wako ukiufunga pia hauna salama, hata kwamba kuacha wazi, sababu ya neema ya amani kukosekana. Sasa neema kama hizi za amani na riziki, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'an, wa daraba Allahu mathala qaryatin kanat aminatan mutma'inna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ametoa mfano wa qarya kanat aminatan mutma'inna, ilikuwa kijiji kama hichi kina amani, kina utulivu kabisa. Kijiji kina amani, kina utulivu, hakuna usumbufu wowote, hakuna kuuana, hakuna kuibiana, kijiji kimejaa amani kabisa. Kisha yatiha rizquha raghadan, riziki yake kijiji kama hichi kikawa kinawajia kwa wingi, watu hawana shida, matunda wayatakayo, vyakula wavitakavyo, riziki zinawajia raghadan, kwa wingi, kwa neema kabisa, min kulli makani, katika kila sehemu. Lakini fakafarat bi an'amillah, wakaja wakakufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio maasi makubwa wanadamu ambayo wanayafanya. Hawa watu walikuwa na neema ya amani ya riziki, wakaja wakafanya kosa la kufru neema, kuja kuzikanusha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu aona anapokuja kupata riziki, akipata mali, kwa sababu ya kuenda mbio kwangu ndio mimi ninapata mali namna hii. Anasahau ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya kusoma kwangu ndio maana ninafungukiwa mimi namna hii. Amesahau ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu zingine anaziweka, anamsahau Allah ndio mun'im, ndio alomneemesha akampa neema kama zile, akawa pale pahali alipofika Mwenyezi Mungu akakufungulia katika riziki zako. Amani ambayo unaipata ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiishukuru Mwenyezi Mungu ataizidisha, lakini ikiwa waikataa si ya Allah neema kama hiyo kwa maneno yako au vitendo vyako, na riziki Allah alizokupa ikiwa haumtambui Allah, unatekeleza ukafiri wa kukanusha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi malipo yako itakuwa ni kama hichi kijiji Mwenyezi Mungu alipotuambia fakafarat bi an'amillah, mwisho wake faadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf, Mwenyezi Mungu akaonjesha vazi la khauf na njaa. Yani ikawa ni vazi maana yake liko mwilini mwako linakushika, yani njaa ikawashika vizuri, wakapata mitihani ya vyakula, vyakula vikawa tabu kupatikana na amani ikakosekana kijiji kama hicho. Kwa sababu gani? Kosa lao kubwa alkufru bi ni'matillah, ni ukanushaji wao wa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akaja akawalipa kwa kuwapatia njaa na kuwapatia kwa kuwakosesha amani. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju' wal khawf, Mwenyezi Mungu akawapatia vazi la njaa na hofu, Bima kanu yasnaun, hiyo ni malipo. Aljazau min jinsi al-amal, Mwenyezi Mungu akawalipa kwa waliokuwa wakiyafanya. Jazaan bima kanu yasnaun, ni malipo kwa wale waliokuwa wakiyafanya. Walifanya kufuru neema, walikanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, hawakumtambua Allah, hawakumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu akaja akawakosesha. Kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na tauhidi safi na uwe na akida yako iwe sawa, na umtambue kwamba Allah ndiyo mwenye kukuneemesha na umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inafanya neema ya amani ienee, idumu na riziki zienee. Kinyume chake tutapata mitihani, amani ikosekane na riziki ziwe kwa tabu, mtu aenda mbio, mtu afanya kazi labda kazi mbili, binadamu mmoja yafanya mchana na usiku, labda yafanya, yuenda mbio, hana wakati wa kupumzika, lakini mwisho wa mwezi akwambia bado naona kuna minus, bado naona nilichokwenda mbio hakijafikia katika yale ninayoyataka. Riziki zimekosa baraka kabisa, mmekosa kubarikiwa. Yuenda mbio, yuapata anachokipata, lakini hakimtoshelezi haja zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa mitihani kabisa. Haya ni kwa sababu kutotambua neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu pia akatueleza, wayaqulu Allahu fi sha'ni qaryati Saba. Mwenyezi Mungu pia atueleza katika kijiji cha Saba ambacho kilikuweko Yaman. Mwenyezi Mungu pia kaumu ya Saba aliwaneemesha neema nyingi na wakawa wapata matunda na khairat, pia wao wakawacha kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio shukrani ya Allah. Leo upate mtu ulikuwa huna kitu, Mwenyezi Mungu akakubadilisha hali, kisha wewe hauwezi ukatekeleza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwabudu Allah yule aliyekubadilisha hali akakufanyia mambo yako yaenda vizuri, hauwezi ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu mwingine hata sala ambayo ni dakika chache hawezi akaitekeleza, au na uzito, hautambui neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokufanyia. Amekupa utulivu, amekufungulia riziki zako, leo hauwezi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angaa utekeleze shukrani ya zile ibada za neema Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupa. Angalia hawa watu wa Saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia laqad kana lisabain fi maskanihim aya, ilikuwa mazingatio makubwa kwa watu wa Saba waliokuwa wakiishi, ilikuwa ni mazingatio makubwa sana kwetu sisi, tuwe ni wenye kuzingatia. Jannatan an yamini wa shimal, walikuwa na mabustani mawili kuliani na kushotoni, yenye kuja matunda ya kila sampuli. Yani fikiria matunda wayatakayo, mashamba ya upande huu yako, mashamba ya upande huu yako, na mito ya maji yakishuka mazuri kabisa. Maji wanayo, maji ya kunywesheza katika mashamba yao yako, matunda yatoka kwa wingi na kwa uzuri, na matunda makubwa makubwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaambia kulu min rizqi rabbikum, kuleni katika riziki za Mola wenu, washkuru lahu, na mshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baldatun tayyiba wa rabbun ghafur, mji mzuri na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Lakini fa a'radu, wakaja kupa mgongo, hawakumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawakutekeleza neema ya amani, neema za riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowapa. Fa arsalna alaihim sayla al-arim, akawaletea mafuriko makali kabisa yaliokuja kubadilisha miti yao ikawa ni ovyo kabisa. Bijannatayhim, yakaja kubadilika yale mabustani yao, yakaja kubadilika jannataini dhawatay ukuli khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil, yakaja kubadilika badili ya kwamba ni miti yenye matunda yakawa ni miti ambayo hayana maana, ikawa na mikunazi, Miti ambayo ya minga, yani miti yale ambayo yana miba miba, miti mengine ambayo hayana faida, ndiyo waliobadilishiwa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwapatia neema hizi na wao kupa mgongo, Mwenyezi Mungu alipowaletea mafuriko, basi wakabadilishiwa yale miti yote yaliyokuweko pale, yakaanza kumea mikunazi, yakaanza kumea miti ya miba miba, miti ambayo hawafaidiki nayo, hakuna kitu, kwa sababu ya kutomshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika jazainahum, hayo ni malipo Mwenyezi Mungu asema tuliwalipa. Kwa nini tuliwalipa malipo kama hayo? Dhalika jazainahum bima kafaru, kwa sababu ya kukufuru kwao. Walimkufuru Allah, walikufuru neema za Allah, hawakutambua neema za Allah. Wa hal nujazi illa al-kafur, na je hatuwalipi ila watu wakanushaji, wakanusha neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekuneemesha neema ya amani, neema ya riziki, kisha wewe hautambui Allah Subhanahu wa Ta'ala, huenda malipo yakaja kawa vibaya, mwisho wake ukawa na majuto yasije kukusaidia chochote. Ndugu yangu Muislamu, ndugu zangu Waislamu, na mfano uko mwingi katika mambo kama haya. Katika Bukhari na Muslim imekuja hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelezea mfano wa watu watatu ambao mmoja alikuwa ni akra, hamei nywele, mwingine alikuwa ni abras, hadithi ndefu, alikuwa ngozi yake na matatizo, na mwingine ambaye alikuwa ni kipofu. Hawa walikuja kupata mitihani ya magonjwa haya pamoja na umaskini. Mwenyezi Mungu akawaletea malaika, wakaja wakabadilisha. Yule ambaye hamei nywele akamea, akapewa na wanyama wa kufuga, mali akapata. Ambaye ngozi yake ina shida akabadilishiwa, akapata na wanyama. Yule ambaye alikuwa ni kipofu akajaliwa kuona, akapewa na wanyama. Baadaye wakaja kutahiniwa, kupewa na mtihani, je, watakuwa ni wenye kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Malaika akaja sura ya binadamu akiwafuata mmoja mmoja, mimi ni mtu na shida, akimwambia nataka unisaidie katika shida yangu, waweza ukanisaidia? Amwambia bana, siwezi kukusaidia. Akamfukuza. Mwambia haya, nimeyapata mali kwa tabu mimi, nitakuwaje mimi nikupe mbuzi mmoja tu hivi hivi bana, ninayepata mali kwa tabu mimi. Akamrudisha. Huyo alikuwa ni yule ambaye hamei nywele akra. Akamfuata wa pili abras, nafsu shay, akamrudisha. Akamfuata yule kipofu, akamwambia haya mali mimi nimepata kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nilikuwa kipofu, Mwenyezi Mungu akanirudisha macho, akanijalia na mali, leo mimi kwa nini nikunyime? Akampa mali na kumsaidia. Mwenyezi Mungu akawarudishia wale zile shida walizokuwa nazo, akawarudishia na wanyama wote wakaja kufariki wakakosa. Huyu Mwenyezi Mungu akambakisha. Hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokewa hadithi sahihi kabisa. Kwa sababu gani? Mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam atupatia, angalia hawa watu walikuwa na shida, Mwenyezi Mungu akawatoa katika shida, akawaneemesha, lakini wakasahau Allah aliyewaneemesha. Mwisho wake waja kukufuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika sisi wapo watu wengi sana, watu walikuwa na shida, Mwenyezi Mungu akawabadilisha hali zao, zikaja kuwa hali nzuri. Baada yake wakiambiwa katika njia ya Mwenyezi Mungu itakaniwa utoe hivi, anakuwa na uzito kabisa, anaona haya mali nimeyapata kwa taabu, nimekwenda mbio mimi. Amesahau kwamba ni Allah ndio aliyokupa. Hataki kutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wake Mwenyezi Mungu huenda akampa kichapo hapa hapa duniani. Wa aqulu ma tasma'una wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Khutba ya swala la kushukuru na kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni mazungumzo marefu, lakini najaribu tuyafupishe katika khutba hii ya pili, ndugu zangu Waislamu, kuwaambia mwisho au akiba yake unapokuwa wewe wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutambua neema za Allah, mwisho wake ni mzuri sana, na utakwenda kupata malipo mazuri hapa duniani na kesho akhera. Idha kunta ta'tarif bi ni'mati llah, kwa wewe watambua neema za Allah subhanahu wa ta'ala, basi utapata malipo mazuri kiyama. Allah atuambia in ahsantum ahsantum li anfusikum, ukifanya wema kwa ajili ya nafsi zenu. Mwenyezi Mungu unapomtambua neema zake na kufanya ibada na kumwabudu, hakuna kitu kwamba umzidishia Allah, wajisaidia mwenyewe. In asatum, na ikiwa mtakosea, falaha, ni kwa nafsi yako. Na Allah asema man amila salihan falinafsihi, fanya mema kwa nafsi yako. Wa man asaa fa alaiha, ukikosea kwa nafsi yako mwenyewe. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hakuwa ni mwenye kuwadhulumu waja. Kwa hivyo ukiwa ni mwenye kumshukuru Allah utapata malipo yake kwako mwenyewe, yatakusaidia wewe mwenyewe hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na tumshukuruni kwa neema alizotupa na tutambue fadhila zake. Allah subhanahu wa ta'ala atatuzidishia. Waman shakara fa innama yashkuru li nafsihi, mtu yoyote atakuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, atambua neema za Allah, ujue shukrani hii ni kwa nafsi yako mwenyewe. Waman kafara, ikiwa wamkanusha Allah, basi asema fa inna rabbi ghaniyun karim, hakika ya Mola wangu ni mkwasi. Allah subhanahu wa ta'ala amejitosha, wampunguzia nini wewe? Ikiwa wakataa Allah ndio Razzaq, bado Allah ni Razzaq, hata kama wakataa kwamba ndiye aliyekuruzuku. Ikiwa wakataa Allah ndio alikuneemesha, bado Allah ni mun'im, hata kama wewe umekataa, atabaki hivyo hivyo. Tueleweni ndugu zangu Waislamu, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na tauhidi safi na kujiepusha na shirk na kujiepusha na kila yale ambayo yanaharibu akida yetu safi, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulingamana na kitabu cha sunna na kitabu na sunna Mtume sallam, basi tutazihifadhi neema zetu Mwenyezi Mungu alizotupa. Kinyume chake tutakuja kuondoshewa. Allah atuambia, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama, lau kama watu wa kijiji watakuwa na iman, akida safi, hawana chembe ya shirki, wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa na uchaji Mungu, matendo mazuri, matendo yao ni kulingamana na kitabu cha Allah na ufahamu wa salaf na sunna ya Mtume sallam. Basi ukiwa na iman na taqwa, la fatahna alaihim barakatin minas sama, Allah atafungulia baraka zilizokuwa mbinguni, barakatin minas samai wal ard, baraka za mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini binadamu ni wakanushaji, wamekadhibisha. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tukawalipa kwa yale waliokuwa wakiyachuma. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am wa hafidh 'alayha bitaqwa al-ilahi fa innal ilaha sari'un niqam. Ukiwa katika neema ichunge, ndugu yangu Muislamu, maasi tuzilu ni'am, maasi yanakuja kuondosha neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hafidh 'alayha bitaqwa al-ilahi, na zihifadhi neema zako kwa kumuogopa, uweke uchaji Mungu wa Allah. Fa innal maasi tuzilu ni'am, maasi yanaondosha neema. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, ametangaza mukiwa mtamshukuru Allah atawazidishia. Wala in kafartum inna adhabi lashadid, ikiwa utamkanusha Allah adhabu zake ni kali. Na tuelewe ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu katika neema nyingi alizotupa zote zina hisabu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma la tusaluna yawmaidhin 'anil na'im, neema zote ambazo Mwenyezi Mungu alizokupa utakwenda kuulizwa nazo, mali yako, neema ya afya, neema ya amani, zote tutaenda kuulizwa nazo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumalizia ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laysa minna man lam yahtam bi amri almuslimin, yule ambaye hana hamu, habebi dhiki ya Waislamu wenzake si katika wao. Ndugu zetu Waislamu katika miji tofauti wana shida, ndugu zetu katika Palestine, katika Sudani pia, juzi tu peke yake kabla ya jana, siku tatu hivi zilizopita, katika kijiji kimoja kumeuawa watu 150 ndugu zangu Waislamu, katika kijiji cha Sudan. Kwa hivyo katika wilaya ya Jazira. Kwa hivyo hawa ndugu zetu waliokuwa Palestine, waliokuwa Sudan, waliokuwa miji mingine, kwa uchache ndugu zangu Waislamu, tunachokiweza ni dua, tuwe tuwafanye ikhlas katika dua zetu, kuombea asa Mwenyezi Mungu awafanyie faraj katika dhiki walizokuwa nazo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ani as-sahabati wat-tabi'in. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin, Allahumma ansur ikhwanana fi Sudan, Allahumma ansurhum, Allahumma ansur jami' ikhwanana al-mustadhafina fi kulli makan, Allahumma ansurhum binasrik wa ayyidhum bita'yidik, Allahumma kun lahum 'awnan wa nasira. Allahumma 'alayka bi'ada'i hadha ad-din, Allahumma 'alayka bihim, Allahumma mazziqhum tamziqa wa dammirhum tadmira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.